إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فهي وصية الله للأولين والآخرين. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. عباد الله، عنوان ya khutba yetu ya leo insha Allah taala, التحذير من تعليق التمائم والحروز, onyo au kutahadhari kutokana na kutundika tamaim, hirizi waweza kusema, na mambo mengineyo yenye kuning'inia kama vile matalasim na mfano wa mambo kama hayo. Ibadallah, Uislamu ni dini yenye kukamilika katika kila jambo na katika kila mambo. Allah subhanahu wa ta'ala ameweka mwongozo wake pasina na kuzidisha wala kupunguza katika dini hii ya Uislamu. Mahirizi na tamaim na mambo mengineyo kaure au matalasim ni mambo ya shirk billah azza wa jalla, ni mambo ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, na ni vitu ambavyo havisaidii chochote, si kwa ugonjwa wala kupata kipato wala utajiri wala kuzuia kijicho, yote la hasha wa kalla, sio hivyo, bali ni urongo. Allah subhanahu wa ta'ala yakulu fi kitabihi al-karim: qul afara'aytum ma tad'una min duni llah in aradani Allah bidurrin hal hunna kashifatu durri aw aradani birahmatin hal hunna mumsikatu rahmatihi qul hasbiya Allahu alayhi yatawakkalul mutawakkilun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, qul, sema wewe Muhammad, afara'aytum ma tad'una min dunillah, au munaonaje kwa vile ambavyo mnavyoviomba kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala na kuviabudu. In aradani Allahu bidurrin, je, hivi Allah subhanahu wa ta'ala akinitakia mimi madhara, anipate kwa madhara yoyote au ugonjwa wowote, hal hunna kashifatu durri, je, hao wenye kuabudia kinyume cha Allah ni wenye kuweza kuondosha madhara hayo? Jawabu hapana. Si majini wala si mashaitani wala si mizimu wala si matamaim, si mahirizi.
Wala si matalasi wala si yoyote ambaye aweza kuondosha madhara ya Allah akimtakia mja wake ampate kwa hikma zake kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Au aradani birahmatin hal hunna mumsikatu rahmati, au Allah akinitakia mimi rehma yoyote, je, hao wenye kuabudia kinyume cha Allah, waganga, washirikina, wachawi, je, wanaweza kuondosha rehma hiyo wakaizuia isinifike? Jawabu la, hapana, hawawezi. Kisha Allah akamwambia mtume wake, qul, sema ya Muhammad, hasbi Allah, Allah mimi ndiyo tosha yangu. Qul hasbi Allahu alayhi yatawakkalu almutawakkilun, sema Allah ndiyo tosha yangu, yeye Allah ndiyo mwenye kutegemewa kwa wale ambao wenye kumtegemea. Ibadallah, jaa fi almusnad للإمام أحمد عن عقبة ابن عامر رضي الله عنه وأرضاه أن رهطا فأقبلوا إلى النبي صلى الله عليه وسلم فبايعا 9 وأمسك عن واحد، فقالوا يا رسول الله بايعت 9 وتركت هذا. قال إن عليه تميمة، فأدخل يده فقطعها فبايعه النبي صلى الله عليه وسلم، ثم قال من علق تميمة فقد أشرك، وفي رواية فقد كفر. Amepokea Imamu Ahmad katika musnadi yake hadithi ambayo ni sahih kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja ilikuja rahtan, kikosi cha watu 10 au msafara wa watu 10, faaqbalu ila an-nabii sallallahu alayhi wasallam, wakamuelekea na kumfikia Mtume sallallahu alayhi wasallam watu hao 10. Lengo lao ni kumpa kiapo cha utiifu, bai'a, kuwa yeye ni mtume wa Allah na mtume wa kweli. Fabayaa 9 wa amsaka an wahid, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawapa mkono wa utiifu bai'a watu 9, na akajizuilia kuhusiana na mtu mmoja kati yao, hakumpa mkono wa utiifu. Faqalu ya Rasulullah, wakasema wale watu, ewe mjumbe wa Allah, bay'ata 9, umewapa mkono wa utiifu watu 9, watarakta hadha, na ukamwacha huyu mmoja hujampa mkono wa utiifu. Ya Rasulullah, kwa nini? Qala alayhi salatu wassalam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna alayhi tamimatan, hakika yeye juu yake amevaa tamima, amevaa hirizi, ndio maana sijampa mkono wa utiifu. Fadakhala yadahu faqata'aha, yule mtu akaingiza mkono wake, basi akaikata hirizi ile ambayo alikuwa nayo katika mwili wake. Fabayahu sallallahu alayhi wasallam, Mtume alayhi salatu wassalam, basi baada ya kuikata hirizi ile ndio maana akampa mkono wake, kisha akampa mkono wake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Thumma qala, kisha akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man allaka tamimatan faqad ashraka, hakika yoyote mwenye kutundika au kuvaa hirizi au akaweka talasimu katika duka lake, kwa hakika amemshirikisha Allah. Na katika riwaya nyingine, faqad kafara, kwa hakika amekufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika ibadallah, absara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala عضد رجل حلقة من صفر فقال ويحك ما هذه؟ قال من الواهنة. قال أما إنها لا تزيدك إلا وهنا، انبذها عنك فإنك لو مت وهي عليك ما أفلحت أبدا. حديث صحيح. أبصر النبي صلى الله عليه وسلم Aliona Mtume sallallahu alayhi wasallam ala adudi rajulin, juu ya mkono wa mtu, hilqatan min sufur, pete kutokana na shaba au bangili kutokana na shaba ipo katika mkono wake au katika kipaji chake cha mkono. Abdi rajulin, amevaa mtu huyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, faqal waihak, wele wako, ma hadhihi, ni kitu gani hichi ulichovaa wewe? Qala min alwahina, akasema yule mtu, hii ni kutokana na maradhi ya udhaifu niliopata katika mwili wangu, nimevaa ili niondoshee maradhi hayo. Faqala alayhi salatu wassalam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ama innaha la taziduka illa wahnan, tambua hakika ya kitu hicho, bangili hiyo ya shaba au pete hiyo haikuzidishi wewe isipokuwa wahnan, ay dha'fan, udhaifu zaidi ndio unakuzidishia. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamrisha mtu yule, imbidha ank, itupilie mbali pete hiyo au bangili hiyo, ivue na itupilie mbali. Fa innaka, kwa sababu hakika yako wewe, lau mitta, lau undifariki na ukafa, wa hiya alaik, na hali ya kuwa pete hiyo au bangili hiyo iko juu yako au iko katika mkono wako, ma aflahta abadan, usinifaulu milele, akhira unaingia motoni, waliyadhu billah, kwa sababu wewe utakuwa ni mushrikum billah azza wa jalla. Ni wangapi leo Waislamu wanavaa mapete kwa sababu ya majini, wanavaa mabangili kwa sababu ya majini, wanavaa mambo yasiyoaminika, wanaamini imani za kishirikina. Maduka mangapi yananing'inia matalasim? Ibadallah, fata'ammal ya Abdallah hadha al-inkar an an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Zingatia wewe mja wa Allah kutokamana na kemeo hili kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ala man yu'alliku tamima, kwa yule mwenye kutundika hirizi au hirzatan au hirzan, au man yu'alliku hirzan, au mwenye kutundika hirizi au matalasim, au man yu'alliku wad'atan, au mwenye kutundika kaure, au man yu'alliku khaytan, au mwenye kutundika uzi, wa ghaira dhalik, na sio kwa hayo. Bayyana alayhi salatu wassalam, amebainisha Mtume sallallahu alayhi wasallam anna man yu'alliku hadhihi al-ashya, kwa hakika yoyote kwamba mwenye kutundika mambo haya, hirizi, uzi, mabagili, mapete na mambo mengineyo, mwenye kutundika mambo haya, basi jamaa li nafsihi baina khasaratayn, amejikusanyia kwa nafsi yake baina ya khasara mbili, khasarata dunya wal akhirah, khasara ya dunia na akhirah. Amma khasaratu dunya, ama khasara ya dunia, fa fi qawlihi sallallahu alayhi wasallam, ni kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomwambia yule jamaa, ama innaha la taziduka illa wahnan, tambua kuwa hiyo bangili, pete, hirizi, matalasi hayakusaidii chochote isipokuwa udhaifu na unyonge katika dunia hii. Ai, maana yake la tanfauha, hainufaishi hirizi, bal tadhurruka, bali inakudhuru wewe Muislam. Wa amma khasaratu al-akhirah, ama khasara ya akhirah kwa yule mwenye kuvaa bangili, fa fi qawlihi alayhi salatu wassalam, ni kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, fa innaka, hakika yako wewe, lau mitta, lau kama utafariki, wa hiya alaik, na hiyo hirizi iko juu yako umevaa, ma aflahta abadan, hutafaulu milele, akhira utakuwa min alkhasirin, ni katika wale wenye kula khasara. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, ibadallah, rawa al-imam Ahmad fi musnadihi min hadithi An Uqbata ibn Amir radiyallahu anhu wa ardah عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من تعلق تميمة فلا أتم الله له، ومن تعلق ودعة فلا ودع الله له. Amepokea Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala katika hadithi ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Muslim sema, man ta'allaka tamimatan, yoyote mwenye kutundika hirizi au matalasimu ambayo yananing'inia katika maduka ya watu. Baadhi ya watu wanaweka katika maduka, imma juu ya dari katika paa, au wanatia katika madro yao, au wanatia katika vipochi vyao, basi mtu huyu fala atamma Allahu lah, Allah simtimizie haja zake. Waman ta'allaka wada'atan, na yeyote mwenye kutundika kaure au mfano wa vitu kama hivyo, fala wada'a Allahu lah, Allah simpe utulivu mtu huyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam fa akhbara alayhi salatu wassalam, akaelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam anna ta'liq at-tamima, kwa hakika kutundika hirizi na mambo kama hayo, shirkun billah azza wa jalla, ni kumshirikisha Allah azza wa jalla pasina na shaka lolote. Yoyote mwenye kufanya hivyo ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Walam yamudda yadahu alayhi salatu wassalam limubayati mualliq at-tamima, na Mtume sallallahu alayhi wasallam hakunyanyua na kunyoosha mkono wake kumpa bai'a, kiapo cha utiifu kwa yule mtu ambaye aliyekuwa anampa kiapo cha utiifu na hali ya kuwa ana tamima, ana hirizi katika mkono wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutoa mkono wake mpaka alipoikata, ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa mkono, kuonesha haya masala ni khatira, ni hatari mno kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam daa alayhi salatu wassalam ala kulli mualliq litamima, amemwombea dua mbaya maangamivu juu ya kila ambaye mwenye kutundika hirizi na kuvaa hirizi au mapete au mabangili au kutundika matalasi. Amemwombea dua mbaya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii, bi alla yutimma Allahu amrahu, wa Allah simtimizie mtu huyo haja zake, mambo yake, wa alla yubqiya lahu da'atan, wala Allah asimpe utulivu, wala rahatan, wala wa Allah asimpe raha, wala sukunan, wala utulivu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameomba dua hii kumwombea kila ambaye mwenye kutundika hilo talasimu au hirizi. Na nasia zangu mimi ndugu zangu Waislamu, yoyote katika duka lake ambaye ana hili talasimu, mpe nasaha alipachue, na kama hataki usinunue duka hilo, ondoka, tafuta maduka mengine, usimtie nguvu mshirikina. Na maduka haya yameenea hapa Konde na katika sehemu nyinginezo za visiwa hivi, imma Pemba au Unguja au Tanzania bara, mote utakuta maduka ya Waislamu wenye kujinasibisha na Uislamu wanatundika mahirizi. Ibadallah, jaa fi jami Tirmidhi, imekuja hadithi kutoka kwa Imam Tirmidhi an Abdullah ibn Ukaym, kutoka kwa Abdullah ibn Ukaym radiyallahu anhu wa ardah, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwa hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, au man ta'allaka shay'an, yoyote mwenye kujitundika na kitu na kujifungamanisha na kitu ikawa na kiamini kitu hicho, ukila ilaihi, Allah atamwachia mtu huyo, atamtekeleza na kitu hicho. Hatari. Ma a'dhamaha min khasarati, ni khasara iliyoje! Khasarati dunyawiya wa ukhrawiya, khasara ya kidunia kilimwengu na kiakhira. Indama yukilu shakhs ila khirzatin, muda ambao mtu anaachiwa na kutekelezwa na Allah, hampi nusra yake, anamwachia katika hirizi ndio itamtoshelezea. Au khaytin, au anamtekeleza Allah uzi, kwa wewe uzi ndio utakusaidia. Ibadallah, hivi uzi kweli waweza kumsaidia mtu? Uzi au hirizi waweza kumsaidia mtu? Inadondoka hirizi, ndani yake kuna picha la Bob Marley au kuna picha ya nyoka. Hirizi yenyewe kiroa, haiwezi hata kujifunika na yale maji ya mvua. Vipi msaidie mtu na haja zake? Au hablin, au kamba, vipi itamsaidia?
Wa nahwi dhalik, na mfano wa mambo kama hayo, mimma la yanfa'uhu shay'an, mambo ambayo hainufaishi chochote Muislamu, bali yadhurruhu, bali yanamdhuru yeye, dhiraran adhiman, madhara yaliyokuwa makubwa sana. Kama taqaddama fi qawli nabiyina alayhi salatu wassalam, kama ilivyotangulia katika kauli ya mtume wetu sallallahu alayhi wasallam pale alipomwambia yule sahaba, ama tambua, innaha, kuwa hakika hirizi hiyo au pete hiyo, la taziduka illa wahnan, haikuzidishi wewe isipokuwa unyonge, haikuzidishi wewe chochote isipokuwa unyonge. Ibadallah, tuzindukeni, turudini kwa Allah, tumtegemee yeye. Yeye ndio mwenye kutoa riziki, wala si hirizi, wala si talasim, wala si pete, wala si mbuzi kufuga kwa ajili ya shetani, wala viotezo au vyumba havifunguliwi na baadhi ya watu wajinasibisha na ushehe, lakini bado ni waganga na ni wachawi, wanarejesha unyuma Uislamu. Ndio maana Uislamu hawapati nusra kutokana na ushirikina. Ushirikina ni wenye kutia ukame katika jamii. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa li jami'il muslimin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi.